Nne madhubuti kuhakikisha unapata faida katika biashara ya mitumba ni mwendelezo wa video zinazotayarishwa na Tan Business Channel. Video yetu ya kwanza ya jinsi ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba ilieleza taratibu 12 za kutafakari wakati wa kuanzisha hiyo biashara. Lengo kuu la mjasiriamali ni kuanzisha biashara ya nguo za mitumba ambayo itakuwa yenye faida. Ukifanikiwa kuwa na biashara yenye faida, maana yake ni kwamba utakuwa na biashara endelevu. Kwa hiyo, kama unataka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba ambayo ni endelevu, ni muhimu utengeneze plani itakayokuongoza kufikia lengo lako. Video hii inaeleza taratibu za kutengeneza plani ya biashara itakayokuongoza biashara ya nguo ya mitumba kupata faida. Tunaomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie plani madhubuti ya biashara ya nguo za mitumba. Plani madhubuti ya biashara ya mitumba inaeleza mambo muhimu manne kama inavyoonekana kwenye video. Uchambuzi wa soko la mitumba na wateja ni mchakato wa kusoma na kuchambua soko la kufanya biashara ya mitumba. Uchambuzi wa soko la mitumba na wateja umegawanyika katika sehemu tatu kama ifuatavyo. Kwanza ni kuchunguza na kuelewa aina ya nguo za mitumba ambazo unakusudia kuuza. Na pili, kuelewa washindani wako na uogeuze udhaifu wao kuwa nguvu kwa upande wako. Sasa hebu tuangalie bidhaa za nguo za mitumba. Kabla ya kuanza biashara ya mitumba, unahitaji kuelewa aina ya nguo za mitumba ambazo utauza. Kuuza aina zote za nguo za mitumba sio hakikisho la kufanikiwa katika biashara ya mitumba. Amua juu ya bidhaa moja kama vile fulana au nguo zinazovutia kundi fulani kama vile nguo za watoto, mavazi na wanawake. Mavazi ya wanawake ndio ufanye biashara. Kuhusiana na bidhaa za mitumba, tafuta muuzaji mzuri wa jumla wa mitumba. Unahitaji kuweka wazi katika plani yako ya biashara ya mitumba ni muuzaji gani au muuzaji yupi wa jumla utakuwa unafanya naye kazi. Muuzaji wa mitumba wa jumla lazima awe wa kuaminika na bei ziwe nafuu na awe anakupa bidhaa za mitumba kwa muda mwafaka. Pia kwenye swala la bidhaa za mitumba kuna swala la bei za nguo za mitumba. Usiwe na bei za nguo za mitumba ambazo ziko juu sana au chini sana kama unataka kupata au kuwa na wateja wa kudumu. Angalia bei za mitumba za washindani wako na kuweka bei zako zinazolingana na za washindani wako. Sasa hebu tuangalie mkakati wa masoko wa biashara ya mitumba. Mkakati wa masoko unahusisha njia tatu unazoweza kutumia kuuza nguo zako za mitumba. Moja ni kutumia maduka ya online ya kwenye kompyuta. Mbili ni kutumia mitandao ya kijamii ya kwenye kompyuta. Na tatu ni kutotumia maduka wala mitandao ya kijamii. Sasa kuhusu mitandao ya kijamii, biashara kubwa kwa sasa hivi hufanyika kwenye mitandao ya kompyuta. Hivyo ni muhimu ufanye biashara ya mitumba kupitia mitandao hiyo ya kompyuta. Unaweza kufanya biashara ya mitumba ukitumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na hata Instagram. Vile vile unaweza kutumia maduka ya mitandao ya kompyuta. Unaweza kuuza kupitia maduka mtandaoni ambayo tayari yamekwisha anzishwa. Ikiwa utachagua kwenda njia hii, lazima uelewe kwamba wauzaji wa hayo maduka wanataka faida. Kwa hiyo watakutoza faida kidogo.
kwenye tovuti zao unazotumia kufanya hizo biashara. Lakini pia unaweza kuuza mitumba bila kutumia mitandao ya jamii. Huu ni utaratibu uliozoeleka wa kuuza mitumba kwa kutumia kwenye maduka au pia kutembeza mitaani na barabarani kama ilivyozoeleka. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa taarifa ya fedha. Plani ya biashara ya mitumba inapaswa kuwa na taarifa ya fedha ambayo hufanya kazi mbili. Kwanza kabisa, unahitaji kuangalia utakavyopata mtaji wa kuanzisha biashara ya mitumba. Kazi ya pili ni kuamua ni kiasi gani utakuwa unachangia mtaji wa biashara kutoka mifukoni mwako. Kuna mambo sita ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika taarifa ya fedha ya plani ya biashara ya mitumba kama ifuatavyo. Kwanza ni kufanya makisio ya mauzo ya mitumba. Makisio ya mauzo ni muhimu kupima mauzo ya baadaye ili kufanya maamuzi sahihi zaidi ya biashara ya mitumba. Mbili ni kufanya makisio ya gharama za matumizi. Tathmini ni kiasi gani cha fedha utatumia ili kufanikiwa kupata mauzo ambayo umefanya makisio. Tatu, taarifa ya mtiririko wa fedha. Taarifa ya mtiririko wa fedha ni fedha zinazoingia na kutoka kwenye biashara yako ya mitumba. Ni muhimu kufuatilia akiba yako ya fedha na kujua wapi katika biashara pesa yako inakwenda. Na nne ni makadirio ya mapato. Taarifa ya makadirio ya mapato inakuwezesha kupanga mambo ya kifedha ya muda mrefu na muda mfupi. Hayo makadirio ya mapato yanaonyesha kiasi cha fedha unayotarajia siku za baadaye. Tano ni mali na madeni ya biashara. Mali ya biashara husaidia kuingiza fedha na madeni ya biashara husababisha matumizi ya fedha za biashara. Mali na madeni yanapaswa kutambuliwa waziwazi katika plani ya biashara ya mitumba ili ujue kinachoumiza au kuleta faida katika biashara. Na sita ni uchambuzi wa upatikanaji wa faida ya biashara. Kama uchambuzi wa upatikanaji wa faida unaonyesha kiasi cha mauzo kwenye biashara yako ni sawa na kiasi cha matumizi, hii ina maana kuwa biashara haikuwa na faida wala hasara. Biashara inapata faida wakati kiasi cha mauzo kinakuwa ni kikubwa kuliko matumizi ya biashara. Hali hii huchangia kuwa na biashara endelevu. Plani ya biashara ni muhimu, ni taarifa muhimu kuwa nayo kama unataka kuwa na biashara ya mitumba yenye kupata faida. Fuata hatua zilizotajwa kwenye video hii ili utengeneze plani madhubuti ya biashara ya mitumba itakayokupatia mafanikio makubwa katika biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.